Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa hii leo, ikiwa ni siku ya kutokomeza malaria duniani, utasikia kuhusu mbu wanaokula mbu wengine kama njia mojawapo ya kutokomeza malaria.
Na kitaalamu hawa mbu wanaitwa Toxorhynchites. Tafiti zimeonyesha kwamba wanapokuwa bado viluilui, hawa mbu Toxorhynchites wana uwezo wa kula viluilui wa mbu wengine ikiwemo aina ya Anopheles ambayo ndio inaambukiza malaria.
Na leo mashinani tunasalia na siku ya kutokomeza malaria duniani tukisikia wito kutoka Umoja wa Mataifa. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2022, siku ya kimataifa ya kutokomeza malaria duniani, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tunasalia na malaria tukiangazia mbinu mpya za kudhibiti ugonjwa huo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS umelaani vikali unyanyasaji na ukatili wa kingono ulioenea, mauaji ikiwa ni pamoja na watu kukatwa vichwa, kuchoma moto raia wakiwa hai na mashambulizi dhidi ya wahudumu wa misaada ya kibinadamu katika kaunti ya Leer. Matukio haya ni miongoni mwa ukiukwaji wa haki za binadamu uliorekodiwa wakati wa ongezeko la ghasia zilizotekelezwa na vijana wenye silaha kutoka kaunti ya Koch na Mayendit. Kwa mujibu wa takwimu za timu ya haki za binadamu ya UNMISS ambayo imefanya ziara ya siku 10 ya uhakiki kati ya Februari 17 na Aprili 7 mwaka huu, raia 72 waliuawa, 11 kujeruhiwa na kesi 64 za unyanyasaji wa kijinsia zilirekodiwa. Nimechukizwa na kusikitishwa sana na mashambulizi haya ya kutisha kwa raia huko Leer. Ni lazima sote tufanye kila tuwezalo kuhakikisha kuwa waathiriwa na manusura wanapata haki wanayostahili na kupata matunzo na usaidizi wanaohitaji, amesema mwakilishi maalum wa katibu mkuu Sudan Kusini na mkuu wa UNMISS Nicholas Haysom. Leo ni siku ya malaria duniani na mwaka huu ikibeba maudhui tumia ubunifu ili kupunguza mzigo wa ugonjwa wa malaria na kuokoa maisha. Kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO, hakuna chombo kimoja kinachopatikana leo duniani ambacho kitatatua tatizo la malaria. Hivyo shirika hilo linataka uwekezaji na uvumbuzi utakaoleta mbinu mpya za kudhibiti vijidudu, uchunguzi, dawa za malaria na zana zingine ili kuharakisha kasi ya maendeleo dhidi ya kutokomeza ugonjwa huo wa malaria. Siku ya malaria huadhimishwa kila mwaka Aprili 25 kwa lengo la kuchagiza juhudi za kutokomeza ugonjwa huo unaokatili maisha mamilioni ya watu kote duniani. Na jukwaa la 21 la Umoja wa Mataifa la watu wa asili leo limefungua pazia jijini NewYork, Marekani. Jukwaa hilo linalofanyika ana kwa ana na kwa njia ya mtandao likiwaleta pamoja watu kutoka kila pembe ya dunia, mwaka huu linajikita katika maudhui watu wa asili, biashara, uhuru na msingi wa haki za binadamu wanazostahili, ikiwa ni pamoja na ridhaa kabla na baada ya taarifa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani na mgeni wetu anamulika umuhimu wa kinga dhidi ya malaria. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Leo ni siku ya kutokomeza ugonjwa wa malaria duniani na maudhui ni kusaka mbinu bunifu za kupunguza mzigo wa janga la ugonjwa wa malaria na hatimaye kuokoa maisha. Hii ni kwa kuzingatia kuwa malaria Unaendelea kuwa tishio hasa kwa nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Mwaka 2020 pekee katika nchi 85 kulikuwa na wagonjwa wapya milioni 241 na vifo 627,000 vinavyohusiana na malaria, na idadi kubwa ya vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 hususan katika ukanda wa Afrika. Sasa nini kinafanyika kukabili ugonjwa huo? Kuna mbinu mpya. Filbert Alexander wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC DaresSalaam, Tanzania, amezungumza na Dr. Jovin Kitau, mtaalamu wa kudhibiti na kufuatilia ugonjwa wa malaria katika shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO nchini Tanzania, ambaye anaanza kwa kueleza jambo jipya katika harakati za kutokomeza malaria.
Kikubwa na kipya ni kwamba Shirika la Afya Duniani limeidhinisha matumizi ya chanjo kwa mara ya kwanza, chanjo ya malaria ambayo kimsingi ikitumika kwa watoto wadogo kati ya miezi 6 na miaka 5 itapunguza kwa kiasi kikubwa ile shida kubwa inayoambatana na maambukizi ya malaria, ikiwemo vifo na watoto wadogo kulazwa kwenye hospitali.
Ni mbinu zipi za kutokomeza malaria?
Kwa haraka, mbinu zinazotambulika kwa ni bora sana ni pamoja na matumizi ya vyandarua, pamoja na kupulizia dawa za ukoko majumbani, hizi zikiwa ni zile mbinu ambazo zinalenga kupunguza maambukizi ya malaria kupitia kumtokomeza mbu. Lakini nyingine ni pamoja na mtu kuhakikisha amepata tiba sahihi baada ya kupimwa na kuonekana kwamba ana vimelea vya malaria. Lakini kutokomeza malaria kunategemeana sana na hiyo nchi iweze kuwa na takwimu sahihi, kwa maana ya kwamba ukiwa na takwimu sahihi ndio ambapo unaweza kupeleka hizi afua za kukabiliana na ugonjwa wa malaria kwa kadri ambavyo zinatakiwa. Kwa hiyo kiafya ni kweli kabisa inawezekana kutokomeza. Na kutokomeza tuna maana ya kwamba unatokomeza maambukizi ya malaria kwenye eneo ambalo wewe unalizungumzia, iwe ni nchi au chini ya nchi kama ambavyo inabidi. Kutokomeza kisiasa, nafikiri hili ni jambo ambalo linaweza kuzungumzwa na kubishaniwa, kwa sababu kutokomeza maambukizi kiafya hakuna maana ya kwamba kisiasa usilizungumzie kabisa, kwa sababu malaria ni ugonjwa unaoambukiza na huwezi kujua wakati gani unao wagonjwa ndani ya nchi, na kwa hiyo ule mwamko wa kisiasa juu ya utokomezaji wa malaria, juu ya maambukizi ya malaria ni muhimu kaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni kweli unaweza kutokomeza malaria kiafya, lakini kuitokomeza kisiasa inaweza kuwa sio jambo zuri sana, kwa sababu unaiondoa kabisa kwenye mazungumzo ya watu, unaondoa kabisa kwenye kuwafanya watu waendelee kuifanya kama ni tatizo linaloendelea kufahamika. Kuliondoa au kutokomeza kiuchumi, nafikiri pia ni jambo ambalo linawezekana kwa maana moja kwamba kiuchumi unalifanya malaria isiwe tena tatizo linaloweza kuigharimu sekta ya afya, inaweza kugharimu uchumi wa nchi, na hiyo ndio maana halisi ya kutokomeza. Lakini bado kiuchumi unaweza ukawa na shughuli kadhaa unazozifanya ili kufanya nchi iendelee kuwa na uwezo wa kujikinga yasije yakatokea maambukizi ambayo yataifanya nchi au yataishangaza nchi yakatokea kwa mshtuko.
Je, ni kweli dalili za malaria zimebadilika?
Hiyo dalili ni zile zile, isipokuwa kiutaratibu, kimfumo wa mwanadamu kutambua hizi dalili zinaweza zikawa zinachukua muda kidogo, kwa maana ya kwamba mtu ambaye hajapata maambukizi ya malaria kabisa, kwake anawahi kuona dalili za malaria. Kwa hiyo zile dalili ambazo tunazifahamu kama labda homa, kama labda kuumwa na kichwa, kama labda kutapika na kadhalika, zinaweza kujitokeza mapema kama mtu hakuwahi kupata maambukizi ya malaria kabisa. Lakini kwenye maeneo yetu ambayo maambukizi ya malaria ni makubwa na mtu amewahi kupata maambukizi au amekuwa akipata maambukizi tangu akiwa mtoto, mwili unakuwa umejenga kinga ya kumtosha. Kwa hiyo baadhi ya dalili ambazo zingeweza kuonekana mapema zinakuwa zimejificha kidogo. Kwa hiyo kwa namna hiyo mtu anaweza kufikiri imebadilika, lakini kimsingi hakuna kilichobadilika isipokuwa ni mwili unaweza kuvumilia baadhi ya dalili ambazo kwa mfano watoto wadogo wasingeweza kuzionyesha kwa sababu hawakuwahi kuwa na yale maambukizi ya malaria.
Kampeni za malaria zimepungua, ina maana ugonjwa umetokomezwa?
Ugonjwa wa malaria hatujautokomeza. Ugonjwa wa malaria bado upo. Lakini kitakwimu yawezekana kwamba sasa hivi takwimu inaonyesha kwamba tunakwenda vizuri, kwa maana ya kwamba maambukizi yanapungua na yanapungua sana. Kupungua kwa kampeni yawezekana ni sababu ya mambo kadhaa, ya kwamba yawezekana matatizo ya kiafya yameongezeka, yako matatizo mengi mengine zaidi ya malaria. Kwa hiyo Unapokutana na maambukizi kwa mfano ya ugonjwa labda wa corona au magonjwa mengine ya maambukizi, yale ya pia yana nafasi, yanajikuta yanapewa nafasi kwenye matangazo nyakati nyingine kuliko ugonjwa wa malaria, lakini kimsingi tatizo la malaria bado halijapungua.
Nikamuuliza iwapo kuna mbu anayekula mbu wengine.
Ni kweli kwamba tafiti zimeonyesha kwamba wako aina ya mbu ambao wanakula mbu wengine. Na kitaalamu hawa mbu wanaitwa Toxorhynchites. Tafiti zimeonyesha kwamba wanapokuwa bado viluilui, hawa mbu Toxorhynchites wana uwezo wa kula viluilui wa mbu wengine ikiwemo aina ya Anopheles ambayo ndio inaambukiza malaria. Kwa hiyo hizi ni tafiti ambazo kwa namna moja au nyingine zimepelekea kuweza kutambua kwamba aina hii ya mbu inaweza kuongezwa kama sehemu ya mkakati ya kuzuia mbu waenezao malaria. Lakini nipende pia kusema kwamba hakujawa na majaribio ya kutosha ya kuwezesha kutambua kama kweli mbinu hii ya kutumia mbu kula mbu wengine inaweza ikaleta manufaa kwenye kupunguza maambukizi ya vimelea vya malaria kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwingine kupitia mbu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kukosekana kwa taarifa, kwa sababu ya kukosekana kwa takwimu zinazoweza kuhusianisha moja kwa moja, kwa maana ya kwamba kupunguza mbu waenezao malaria kwa kutumia mbu wengine, hii inaifanya kuwa ni mbinu ambayo inaweza kutumika, lakini haijafanikiwa kutangazwa sana kama ambavyo nimezungumza kabla ya mbinu nyingine kama kutumia vyandarua, kama kupuliza dawa za ukoko na kadhalika.
Na je, ni kweli matumizi ya vyandarua vyenye viuatilifu hupunguza nguvu za kiume?
Hii ni baadhi ya yale mambo ambayo tunayaita ni imani potofu, kwa maana ya kwamba ni imani potofu kwamba matumizi ya vyandarua yanapunguza nguvu za kiume, na ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kwa sehemu kadhaa. Lakini nipende kusema kwamba sio jambo la kweli, kwa sababu kwanza kabla ya vyandarua hivi kutumika, kabla ya vyandarua hivi kuruhusiwa kutumika na Shirika la Afya Duniani, inapitia mchakato mrefu sana kuhakikisha kwamba vile viuatilifu vilivyoko ndani ya vyandarua vinatambulika ufanyaji kazi wake, vinatambulika kwamba haviwezi kumwathiri mwanadamu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo la kweli. Ni muhimu kwamba jamii ikaeleweshwa vizuri juu ya matumizi sahihi ya vyandarua na watu waweze kutumia vyandarua, kwa sababu ni moja ya mbinu zinazomkinga mwanadamu vizuri sana dhidi ya maambukizi ya malaria, dhidi ya kung'atwa na mbu waenezao malaria.
Shukrani sana Dr. Jovin Kitau na Filbert Alexander kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani, tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa dawa za tiba kwa gharama nafuu UNITAID, Dr. Philippe Duneton, na ujumbe wake kwa siku ya kutokomeza malaria duniani.
Aujourd'hui, ce qu'on sait pour lutter mieux contre le paludisme, c'est qu'il faut se concentrer sur les pays qui rassemblent le plus grand nombre de cas, notamment en Afrique.
Leo tunajua kwamba ili kupambana vyema na malaria ni muhimu kuzingatia nchi ambazo zina idadi kubwa ya wagonjwa, hususan barani Afrika.
Et que ces pays doivent être aidés pour avoir différents outils ensemble et qui soient adaptés à la situation épidémiologique du pays.
Nchi hizi lazima zisaidiwe kuwa na mbinu tofauti kulingana na hali yao ya ugonjwa. Ili kukabiliana na malaria, tunahitaji zaidi ya hapo awali mbinu mpya kama zile zilizobuniwa na UNITAID, yaani vifaa vya kukinga, vyandarua vyenye viuatilifu na chanjo ya malaria.
Pour lutter contre le paludisme aujourd'hui, encore plus qu'avant, nous avons besoin de nouveaux outils tels qu'ils ont été développés par UNITAID. Des outils de prévention, des moustiquaires imprégnés, le vaccin, on a maintenant un vaccin, et aussi l'accès aux traitements et aux tests.
Sasa tuna chanjo na huduma ya matibabu na vipimo.
Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.